Hii ni time ambayo tuna habari gani leo?
Kuna habari gani? Habari gani?
Nasikia jino limerudi.
Bwana we.
Habari iliyopo.
Jino limerudi bwana.
Jino
Jino la aliyewahi kuwa waziri mkuu wa kwanza wa DRC. Jana ilikuwa ni hafla ya aina yake pale DRC. Baada shangwe kubwa kabisa.
kwa shangwe. Wewe.
Tena nitaweka video yake kupitia Instagram account yangu ili watu waione.
Watu wanapokea jino.
Jino.
Jino, tena jino sio jino tu.
Mm.
Jino wanasema a gold crowned tooth.
Mm.
Hatari.
Tunaelewana sijui vizuri.
Eh.
Yaani ni jino ambalo limepambwa kwa dhahabu.
Mm.
Alikuwa analivaa bwana Patrice Emery Lumumba. Kama mnakumbuka, huyu bwana aliuliwa Januari mwaka 1961 na maaskari ambao walikuwa ni wa kikoloni wakishirikiana na watu ambao walikuwa wanataka kujitenga na huu utawala wake wakina Mobutu Sese Seko.
Mm. Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa kwa miaka mingi sana DRC wamejaribu kuomba hivi vitu virudi.
Yeah.
Labda umesema tu kwamba aliuawa, si ndio?
Aliuawa.
Ndio.
Ili jino lilikuwaje kuwaje ili jino mpaka lije lipokelewe kwa shangwe zote?
Sawa, mwaka 1961 walivyo execute kwa kumuua, walienda wakamzika sehemu, lakini baada ya siku kadhaa wakaenda wakamfukua tena, alafu wakakubaliana kwamba tupoteze ushahidi. Yani hawakutaka kuwepo na ushahidi.
Kibaki chochote.
Yeah.
Yes, kibaki chochote. Kwa hiyo maskari ambao waliufukua ule mwili, wapo ambao waliondoka na baadhi ya vitu ambavyo walivipata kwenye mwili wake, kwa sababu walimkatakata, unajua eh?
Mm.
Aliochukua kidole,
Mm.
Naam, aliochukua pete.
kuna aliondoka na jino sasa.
Sasa kuna huyu aliondoka na jino huyo ambaye anaitwa bwana Gerard Soete.
Mm.
Ni Mbelgiji.
Ndio.
Alikuwa ni polisi commissioner, na kwa miaka mingi Wakongo wamekuwa wakiomba ili jino liweze kurejeshwa.
Lirudi.
Mm.
Na huu mchakato ulikuwa unafanywa na mtoto wa kwanza wa Lumumba.
Wa Lumumba.
Sasa mwaka 2020 ndo kidogo mambo yakaanza kuzaa matunda, na hatimaye jana jino limerudi.
Jino limerudi.
Na huyo mtoto wa
Limerudi.
Yes.
Lumumba ndio huyu kaja hapa Kariakoo kaanzisha mtaa Lumumba. Sasa kama Kongo au DRC wamelipokea hilo jino kwa maandamano, siku ikiletwa Ufizi
Kwanza sasa fizi itakuwepo.
sitatatua wale.
Tena wametenga siku tatu unajua za kuadhimisha kumkumbuka Patrice Lumumba kuelekea siku ya uhuru ambayo itakuwa June 30.
Fizi ipo.
Na amesema mwezi ujao analeta kitovu.
Jioni ya leo. Jioni ya leo.